Kama ni kuchagua makamu wa rais vile watu wa rais ametaka ati watoe Gachagua, wachague makamu wake kutoka Rift.
Maoni yangu ni kwamba vile tulipiga kura, president alikuwa na running mate uwe ambaye ni Gachagua. Hakuna siku yenye president anaweza pigiwa kura pasipo running mate wake. Kwa hivyo running mate wake akitoka, inastahili hata president pia atoke. Mimi kama bishop, vile tulipitisha, inatakana iwe hivyo. Hakuna mambo ya hata ya kwenda kotini ama kwenda bungeni. Kama ni kutoka, wanatoka wote ama wabaki wote.
Ruto alikuwa anajua huyu mfuasi wake venye ako, si ndio? Lakini si aliamua kumchagua.
Yes.
Sasa iko na haja gani ya yeye kukubaliana na hao wabunge ati atolewe? Kumaanisha yeye kuna chenye yeye anaelewa.
No, Ruto hajachangia kuchomolewa kwa Rigathi.
Na mbona yeye ananyamaza? Kitu cha kwanza ile ambaye masuala ambayo tuko nao, mbona yeye amenyamaza? Kwa sababu venye wewe unaamua kutafuta partner wako, kumaanisha unamjua in and out. Unaona? Sasa kumaanisha yeye alikuwa anajua RiGiGy in and out. Na venye hii vita yote RiGiGy anapigwa, mbona yeye amekimya?
Sio vita, ni ukweli.
Ni ukweli, yes, lakini mbona yeye alichagua huyo kama partner wake akijua huyo ako na kasoro huku na huku?
From the speech tulisikia kutoka kwake ilikuwa like aliuliza the deputy, "Umepataje pesa haraka haraka na bila mi kujua as your president?"
Sasa hiyo kwa upande wangu naweza sema ye kwanza Ruto yeye mwenyewe anajua. Awache kwanza kutuchanganya kwa sababu venye mi naona hakuna haja ya kutoa RiGiGy. Mimi kwanza nasema hakuna haja ya kutoa RiGiGy. Kwa sababu gani? Kila mtu hapo kwa hiyo bunge, hata kuna wale ambao walitumia tu njia ya mkato kufika hapo. Kwa hivyo waache kuhangaisha huyu mzee. Wacha miaka 5 sio mingi, ama hata 10 wa venye wanasema sio mingi. Wacha afanye hiyo miaka yake na atoke. Lakini wakisema sasa kumtoa katikati ya kazi, unajua itakuwa ngumu na itakuwa tena wanapea Wakenya tena kazi nyingine ngumu, si unaona?
Revoting hivi.
Sasa hiyo ni kazi nyingine ngumu. Mimi kwanza hata wakisema kurevote, mimi siwezi enda kuacha shughuli yangu niende huko ati natafuta tena mwingine. Hiyo nayo ni ex kwa mtu kama.
So advice yako kwa the one Geoffrey Rigathi Gachagua?
Mimi naweza sema yeye akuwe tu mvumilivu. Mungu ako na Mungu atampigania. Hata kama ako na kasoro ambayo imejulikana, binadamu huteleza na huwa anapewa another chance. Kwa hivyo wampe chance amalize term yake, alafu ndio wajue cha kufanya.
Kulingana na hiyo tashwishi ya Gachagua na huyu jamaa, mimi ningependelea kama ni kuenda waende wote. Namuomba president afinye chini, wacheze wote mpaka tamu ishe.
Kila kitu akiongea mlima mlima, na sisi wa Western tutajivunia nini? Yeye kila kitu anayosema mlima mlima mlima.
Lakini saa hii kama huyu Ruto anatoa Gachagua, inabidi wote waende nyumbani, kwa sababu tuliwapigia kura wakiwa kwa ballot moja. Sasa yeye anatakana aende nyumbani, na kama kutangulia ati watoe yeye, mimi nilikuwa nasema Gachagua hafai kutolewa. Gachagua anafaa abaki kwa kiti yake mpaka miaka 5 iishe. Na kama ni kuchagua makamu wa rais vile watu wa rais ametaka ati watoe Gachagua, wachague makamu wake kutoka Rift Valley, alafu sisi tujue rais na makamu wake wanatoka bonde la Ufa.
Na wakisema Mluya labda?
Mluya sasa ni Mluya nani?
Mudavadi.
Hii hapana, sisi nataka tu rais achague makamu wake kutoka Rift Valley Kwao, hata Central asichague.
Kwao. Mbona sana sana?
Sio ni ubinafsi wako nao. Rais ako na ubinafsi na watu wake.
Sasa
Mimi kulingana na mimi siwezi sema, lakini makosa yake ya muhukumu yeye mwenyewe. Mungu ndiye atamhukumu makosa yake. Mimi siwezi sema atolewe, lakini makosa.